Hata awe na pesa ngapi hazimtoshi. Kwa hivyo la pili hilo ni ukweli. Tumesema takwa wa ukweli, al-amin, tu wa kweli katika mambo yetu. Bwana Mtume sallam alikuwa anaitwa huwa al-amin. Moja katika majina Bwana Mtume sallam alikuwa ni mkweli. Watu walikuwa wanaweka mpaka amana zao kwake Bwana Mtume sallam, pamoja na kwamba walikuwa hamwamini hiyo dini, lakini wakiweka vitu vyao kwao Bwana Mtume sallam. Kwa hivyo kuwa mkweli ni jambo ambalo linaongeza baraka katika maisha kila siku. La pili hilo. La tatu ni Al-Qur'an, kujiambatanisha au kuna wewe saa zote uwe pamoja na jambo ambalo lina baraka. Hakuna jambo lina baraka zaidi kama Qur'an. Akitabullah al-Qur'an la huwa al-baraka, al-Qur'an huwa al-baraka, Qur'an ni baraka. Tujihimize kuisoma Qur'ani, tujihimize kusoma tafsiri za Qur'ani, tujihimize iwe maisha yetu yanapatanika na Qur'ani. Usiondoke asubuhi, hakikisha kwamba umesoma Qur'ani. Wangapi mtu anakurupuka tu, akishakuswali hana time ya kusoma hata ile Yasini ile, basi kwake hana wakati wa kusoma. Lakini anza siku yako kwa Qur'ani. Qur'ani ina baraka, ile Qur'ani yenyewe ni baraka. Ukisoma Qur'ani yote ni baraka tupu ndani yake. Kwa hivyo ambatanika wewe maisha yako na Qur'ani. Hakikisha asubuhi unaanza Qur'an, hakikisha unalala basi unalala na Qur'an. Al-Qur'an ni jambo ambalo kwamba linaleta baraka katika maisha yetu kila siku. Na hadithi ziko nyingi. Moja katika hadithi wa Salma anasema, anauliza masahaba, nikujulisheni haladulakum ala tijari ambayo kwamba ukiifanya siku moja ni ahsan, bora kuliko hata ngamia, ahsan min aljamal, tijaratul jamal, yani ni bora kuliko ngamia. Ni ipi? Alivyoambia masahaba akamwambia, hebu tujulishe ya Rasulullah. Akamwambia ni ile kwenda pahala ukafungua Qur'ani ukahifadhi aya moja tu, aya moja, aya wahda, aya basi, ukahifadhi siku moja, basi ukarudi, basi anasema ukaingia msikitini au pale popote pale ukahifadhi aya moja tu kwa siku, basi ni ahsan min aljamal, yani ni bora kuliko ngamia. Kwa hivyo unaweza wewe kuimagine ngamia mzima, kumbe hana thamani mbele ya kuhifadhi aya moja ya Qur'ani. Wangapi wetu leo watu wanaweza kukaa kuhifadhi Qur'ani aya moja? Ni jambo la rahisi kabisa, lakini hakuna mtu ambaye analifanya. Kila mmoja anaona uzito kabisa. Kwa hiyo mambo kama haya yote haya yanaongeza baraka, kujiambatanisha wewe maisha yako yote na Qur'ani. Unajitahidi kila unapopata nafasi Qur'ani ipo unaisoma, na tunapoisoma Qur'ani bitadabbar, tusisome Qur'ani kama wimbo siku zote. Wewe unasoma tu Qur'ani, unaanza huku mpaka huku mwisho, unamaliza unaanza tena, lakini ndani yake hatujui. Bitadabbar, kuitizama Qur'ani wa maanaha, tafsiri pamoja na kutadabbari yale maamrisho ndani ya Qur'ani. Kuna fanya wacha, fanya wacha, mambo chungu zima yamo ndani. Chukua kidogo tu. Alhamdulillah, sasa hivi tafsiri za Qur'ani zimejaa katika lugha zote, biswahili, bilughati al-Inglizi, bilughati kullu tafasir mal Qur'an mashallah mawjuda ala kullu lugha alhin. Hakuna sababu ya kusema mimi sijui lugha yangu. Hakuna lugha ambayo haijatafsiriwa Qur'ani, na huwezi kutadabbur ikiwa hujajua maana Qur'ani. Bitadabbur, unapojua maana yake basi unaanza kutadabbur yale maneno yake, kuyafikiria nini asema, nini anakataza, makatazo yake. Lakini wengi wetu tunaisoma Qur'an kila siku, lakini kama wimbo tu. Mtu anaanza alhamdu, anaanza alif lam mpaka alhamdu, ananihi suratu Nas, anamaliza, akisha anaanza tena. Mtu anakuambia mimi kila mwezi nahitimisha mara moja mara mbili, lakini katika hitima yako mambo mangapi umeweza kuyajua na kutadabbur? Kwa hiyo tubadilishe mifumo ya kusoma Qur'ani ili kwamba ile Qur'ani ituletee baraka. Kwa hivyo hilo la tatu, baraka. Tumesema takwa, uaminifu, ukweli na kuampatanisha mtu au kujihusisha maisha yake na Qur'ani. Al-Qur'an al-Karim huwa al-baraka. Na la nne ambalo nitalimaliza, nitakuwa la nne kwa leo, anasema Bwana Mtume sallam anatoa mfano wa ndege.
Anasema lau kama binadamu, moja katika hadithi zake ni kwa, hadithi ya Tirmidhi kwa sikosei, ni kwamba lau kama binadamu angelimwamini akatawakal kwa Mwenyezi Mungu kama anavyofanya ndege. Ndege hawa, ndege anatoka alfajiri mapema lakini anatawakkal ala Allah, basi wallahi akirudi magharibi ameshashiba, tumbo limeshajaa ndege. Kwa sababu kama nini? Kamtegemea Mwenyezi Mungu, kafanya tawakkal. Na kutawakal kwenyewe ni kwamba ameondoka mapema nyumbani. Moja katika takwa zenyewe ni kwamba watu kazi za mtu ziwe zinaanza mapema asubuhi. Kuna watu wanalala mpaka saa 4, saa 5, saa 6, mtu anaanza kazi yake saa 6. Lakini Bwana Mtume amependekeza kwa wale ambao wanafanya kazi, basi kazi ianze mapema asubuhi. Unamtegemea Mwenyezi Mungu na unatawakal mapema kabisa, unaanza kazi yako. Pia inaileta baraka katika kazi yako. Sio wewe kazi unaanza saa 6, saa 7 asubuhi yote umelala. Na akatoa mfano wa ndege ambao kwamba hakuna ndege alikuwa amelala mpaka saa 6. Mapema ndege tunamshatoka. Na wanatawakkal ala Allah, wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Na riziki inakuja kwa tawakkal. Ushakumtawakkal, mimi nakwenda basi riziki yangu, basi utakuta kwamba riziki inaingia na Mwenyezi Mungu anaitia baraka ile ile ndogo, kwa sababu umefuata sunna za Bwana Mtume sallam kwamba uanze kazi yako mapema asubuhi. Kwa hivyo kufungua siku, kuanza kazi yako kwa wale ambao wanafanya kazi, basi kazi jaribu uanze mapema kabisa. Moja katika jambo ambalo tunashindwa watu wengi, mimi nimeona tofauti ya nchi nyingine, watu mapema kazi wanaanza asubuhi, lakini hapo unaweza kukuta mtu mpaka saa 4 hajafungua duka, saa 5 mtu ndo anafungua duka, baraka pia inapungua. Kwa hivyo tuzianze kazi mapema kabisa, ili kwamba Mwenyezi Mungu aziongeze baraka. Kwa hivyo haya manne ambayo nimeyataja leo, inshallah wiki ijayo tutakuja kumalizia mengine matatu ambayo wacha Mungu wameyapendekeza katika kuiongeza baraka. Leo tuishike haya na tujaribu kwamba tu implement katika maisha yetu, na tutaona matokeo yake kabisa kabisa. Pesa yako ndogo unaoipata Mwenyezi Mungu anaitia. Au wakati, kuna wakati mwingine mtu anatumia saa moja tu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ametia baraka wakati ule, basi anaweza kufanya mambo mengi katika saa hii moja, na mwingine akatumia masaa mengi sana, lakini hana baraka, anajishtukia masaa 5 6 shapita, hana hata moja la maana alilofanya. Kwa hivyo kuwa na baraka katika mambo yako kila siku binadamu ni jambo muhimu, na baraka haipatikani isipokuwa tuwe wacha Mungu, tuwe wa kweli, al-amin, tuambatanike na Qur'ani na mambo yetu tujaribu kuyafanya mapema asubuhi, early in the morning. Fanya miamala yako wewe mapema kabisa, sio unakaa mpaka masaa yashapita, wewe saa 7 watu wanafunga maduka, wewe ndio unaanza kazi zako. Hivyo inshallah kwa leo tutamaliza hapa. Atujalie Mwenyezi Mungu tuwe katika wale ambao wanasikiza mawaidha na wanafanya kazi. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.